Wahudumu wa baa na maeneo ya burudani wameelezea hofu yao kuhusu uwezekano wa biashara zao kuporomoka na hatimaye kuishia maelfu ya watu kupoteza ajira. Hii ni kufuatia agizo jipya la serikali kwamba ili kudhibiti kuenea kwa homa ya korona, baa zote zitahitajika kufungwa saa 1:30 jioni kuanzia Jumatatu.
Ni Ijumaa jioni katika baa na jumba la burudani la Bourbon Club. Kwa kawaida palistahili kuwepo idadi kubwa ya wateja, ila kufuatia ujio wa homa ya korona mambo ni tofauti. Wateja ni wachache. Athari za homa ya korona kwa biashara zimezidishwa na agizo la serikali kwamba watu wasikae kwa kukaribiana. Ila tangazo na agizo jipya la serikali mnamo siku ya Ijumaa kwamba kuanzia Jumatatu juma lijalo baa zote zitahitajika kufungwa saa 1:30 jioni limeibua wasiwasi mkubwa.
A total lockdown actually will mean a lot of people will go unemployed. There will be a lot of redundancy in this industry. So we are just making sure, we just appeal to the government that to just give a clear guideline and just make sure the directive and the measures that they give doesn't affect us to 100%.
We still have to get out of the houses. Si ndio? Otherwise our economy will crumble, completely crumble. Sisi sio kama America ama those other countries whereby wao wenyewe wako na reserve, enough reserves in their country to feed their family.
Licha ya yote hayo, wahusika kwenye kilabu hiki wameelezea kujitolea kwao katika kutekeleza maagizo na miongozo yote ya serikali kuhusu udhibiti wa homa ya korona. Kanuni hizi mpya kuhusu biashara za baa na vyumba vya burudani zimetolewa siku chache tu baada ya Rais Yoweri Museveni wa Uganda kupiga marufuku mikusanyiko na shughuli zote kwenye baa na maeneo mengine ya burudani.
These are very dangerous gathering points with the virus around. Drunkards sit close to one another. They speak with saliva coming out of their mouth. They are a danger to themselves. All these are suspended for a month, for 32 days.
Katika kilabu jirani cha Milele Lounge, hali ni hiyo hiyo. Wateja hawapo kwa wingi na hata kwa wachache waliopo wameketi kwa mpangilio wa kutokaribiana sana.
Ukiona tunajaribu kuweka ile 1 meter distance ya mtu kuketi, tumejaribu kupunguza population hapa as much as hakuna wateja, lakini unaona yenyewe kuna distance mrefu. Kuna sanitizer tumeweka milango yote.
Tayari serikali imetoa tahadhari kwamba majuma mawili yajayo yanatarajiwa kuwa magumu zaidi katika kubaini, kudhibiti na kutoa taswira kamili kuhusu hali halisi ya homa ya korona. Ipo hofu kwamba huenda kukapatikana visa zaidi vya watu wanaougua homa ya korona. Shadrack Miti, KTN News.